Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari ya Danieli. Danieli alipotengenezewa fitina ili asiabudu na asiombe kwa jina la Mungu wake, na ile fitina ikaenda kupewa nguvu kwa mfalme. Mfalme akapitisha ile sheria. Walipoenda kumtafuta Danieli tena wakamkuta ameshaambiwa, lakini anaendelea. Sasa adhabu ilikuwa ni kutupiwa kwenye shimo la simba. Kwa hiyo alipotupiwa kwenye shimo la simba, wakafunika pale kwenye shimo la simba, wakaomba muhuri wa mfalme wakapige pale, ili hilo neno lisibatilike, lisibadilishwe na mtu yeyote. Ni sheria imewekwa ya Wajemi na Wamedi kwamba hakuna mtu anaweza kubatilisha, hata mfalme mwenyewe. Sasa ninachokufundisha ni habari ya sheria. Kwa nini waligongelea muhuri kwenye jiwe la Yesu? Na ndio maana ya pointi yangu hiyo hapo. Inasema kuna watu wanatumia mamlaka za rohoni kuhakikisha wengine hawafanikiwi. Kilichokuwa kikimtesa Danieli ndani ya shimo la simba ni muhuri wa mfalme, au ni mamlaka, ni muhuri wa mamlaka ya mfalme au sheria ya nchi. Haleluya, ndicho kilichokuwa kinamtesa. Kwa hiyo kama alitumbukizwa ndani ya shimo la simba, kilichomtumbukiza ni sheria. Kwa hiyo kuna watu wanatumia mamlaka kukandamiza wengine. Ninakuombea kwa damu ya Yesu, binadamu yoyote mahali popote pale ambako Mungu amekuweka ili ustawi uendelee, anayetumia mamlaka iwe ya kwake iwe ya nchi, Baba Mungu wa mbinguni akushushie mamlaka ya kwake na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, mamlaka inashindana na mamlaka, damu inashindana na damu. Ndio maana kulipokuwa na damu zingine ilihitajika damu ya Yesu. Kulipokuwa kuna mamlaka za kifalme ili Yesu asifufuke, ikashuka mamlaka ya kimungu ambayo ilimfanya Yesu aivunje ile mamlaka ambayo imewekwa pale imlinde Yesu asifufuke, ili Yesu afufuke. Ninakuombea mamlaka ya kiungu kuanzia leo itembee pamoja na wewe. Kama ilikuwa juu ya Yesu, inaweza ikawa juu yako. Kama ilikuwa juu ya kaburi la Yesu, inaweza ikawa juu ya kaburi la biashara yako, nafsi yako, mahali popote pale walikokuzika ili usifufuke tena. Ninakuombea katika damu na katika jina la Yesu, mamlaka iliyomfufua Yesu ikufufue na wewe. Haleluya. Mathayo 28:1. Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Mstari wa pili, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha jiwe lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa. He is not here. Kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi enendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Sio mfu tena, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya, nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha habari wanafunzi, kuwapasha wanafunzi wake habari. Haleluya, watu wa Yesu. Hebu mwambie jirani yako, habari za Yesu ni tamu sana. Mwambie ni tamu sana kuliko asali, kuliko chochote kile. Haleluya. Mstari wa pili unasema hivi, 28:2. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Kuna jembe ilishuka kutoka mbinguni ikakuta maaskari wapo pale na mavazi yake meupe kama theluji. Yaani hawakuwa wanaona sura ya mtu, walikuwa wanaona ni fire. There is fire coming from above. Yaani kuna moto unakuja, kuna moto unakuja. Alafu akiangalia mavazi anasema meupe kama theluji, sura ni fire. Haleluya, haleluya. Mavazi wanaona ni meupe kama theluji. Wakakamatwa na hofu, wakapigiza chini, wakawa kama wafu. Malaika akamwambia, afande, mguu pande kimya, mguu sawa kimya, nyuma geuka kimya, mbele tembea kimya. Akaona hakuna afande hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila mtu anayelinda maisha yako yasifufuke, yasisimame tena, yasiwe na neema tena, uwe vile vile. Ninamuagiza yule malaika aliyemfufua Bwana kwa mbwembwe zile zile aje afanye hivyo hivyo kwa maadui zako na watesi wako wote waliotumwa wakuzuie, waweke zuio la kufanikiwa kwako katika jina la Yesu, na itakuwa hivyo. Nasema itakuwa hivyo. Waliosema watoto wake wasisome, hata wakisoma wasifaulu, yuko malaika atatumwa kutoka kwa Bwana. Iko moto itatumwa kutoka kwa Bwana. Hawatafaa kitu mbele yake, uchawi wao hautafaa kitu mbele yake, uganga wao hautafaa kitu mbele yake, hila zao hazitafaa kitu mbele yake. Waliposema tumemzika na wakafurahia na wakaweka ulinzi, kesho watakuona umewatangulia Galilaya. Huko unaishi tena, huko unaendelea na mishemishe zako tena. Receive that fire in Jesus mighty name. Receive that power in Jesus mighty name. Hivi kuna mtu ninasema naye hapa au leo sio Pasaka jamani? Haleluya, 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 haleluya.